Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa hadi sasa kiungo wa klabu hiyo Stephane Aziz Ki hajasaini mkataba mpya, huku bado mazungumzo yanaendelea dhidi ya nyota huyo, huku akiamini kwamba watafikia mwafaka. Engineer Hersi Said ameyasema maneno hayo wakati akifanya mahojiano akiwa nchini Afrika Kusini, ambapo amekiri kuwa kuna klabu nyingi zinataka kumsajili nyota huyo na kwamba itakuwa ni huzuni kwao kumpoteza raia huyo wa Burkina Faso na mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 kwa msimu wa mwaka 2024, kwani bado wanahitaji huduma yake. Nikinukuu kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said, amesema kuwa mazungumzo yanaendelea, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kubakia Yanga, lakini hatujafikia mwafaka. Pia Engineer Hersi Said akaongezea kwa kusema kuwa Aziz Ki anataka kubaki Yanga, lakini mpira ni biashara siku hizi, hivyo anaweza akatamani kubaki, lakini masuala ya kifedha yakamshawishi vinginevyo. Mpaka sasa klabu ya Yanga imefanikiwa kuwatambulisha kikosini kwao wachezaji wapya akiwemo Clatous Chota Chama, Prince Dube, Boka Shadrack, Abubakar Komeni pamoja na Azizi Andabwile. Na hiyo ndio update ya kimichezo kutokea hapa Stein TV, na niliyokusogezea taarifa hiyo ni mimi Mohamed Defense.